Okay, karibu katika tujifunze kupiga piano na KBD Msafi. But today nataka nikufundishe namna ya kutengeneza beat kwa kutumia Cubase 5. Cubase 5. Kitu cha kwanza, ukishafungua Cubase yako inakuwa empty kabisa, haina kitu chochote. Unakwenda ku add track, yani ambayo add instrument track. Unakuja hapa unachagua, unakuja hapa, sogeza kidogo yaone mtazamaji. Unakuja hapa unachagua hapa sasa unataka kuweka kitu gani. Kwa mfano mimi nataka nianze na kiki. Kiki mara nyingi napenda kutumia hapa, nakuja naifungua hapa, afu naenda mwisho huku mahali hapa ndo unaweza kuchagua milio sasa. Baada hapo unakuja hapa kuselect ule mlio unaotaka. Mfano mara nyingi mimi hupenda kutumia hii hapa sana, hii dog, dog, dog mara nyingi ndio inakuwaga na kiki zangu hivi za kiflavor sana. Mwenyewe hata ukiwa hapo, ukiwa na keyboard yako na mashine yako hapo, unaweza kugundua kwamba ina sound poa sana. Ili isipanic sana, unaishusha walau iwe chini. Okay, rudisha nyuma tena kidogo. Mara nyingi ili nisisahau, napenda kuandika majina ya vitu ambavyo navipiga. Hii nimeandika kick, alafu napenda sana kutengeneza group ili baadaye nipe mwanga mzuri wa kuibalance sauti na vocal. Kwa mfano hii hapa kick nataka ilie kwenye group pale, na naichukua naingia hapa EQ na kwenda maeneo haya hapa na isendi hapa. Kwa hiyo hii kiki italia hapa, hii hapa. Haya, na kwenda kuanza sasa kiki yangu. Quantize, unabonyeza Q kwenye keyboard yako, ni simple sana. Kwa mfano ikigoma, umesikia kama hiyo ikigoma, unaingia ndani kwenda kuipanga vizuri ikae mkao kabisa mswano. Unaivuta na hiyo unaivuta, ili goma nayo unaitilia hapa. Ni simple sana. Ili baadaye nisihangaike tena kutengeneza, nikitengeneza kitu nisihangaike tena kuanza kukisendi kwenye group, na duplicate hii hapa. Nikiduplicate nafuta hii huku ambayo iko wave hapo, na badili sasa jina hapa. Kwa mfano unaandika labda hi-hat, kwa mfano hi-hat. Naenda kutafuta hi-hat ambazo zinaweza kusaundi poa. Chagua chochote kile ambacho unakitaka. Nisikia iko vizuri kabisa. Kama unaibalance unarudi ndani kule kule.
Tena nitafute kitu kingine hapa, labda nataka kupiga ule mkono stick. Kuja kwenye hapa tena naenda kutafuta stick hapa. Natumia bado kitu kimoja tu tangu nianze, natumia kwa leo hii hapa, inaitwa shoki. Baada ya hapo nakuja kutengeneza kwa mfano labda vinanda vinanda hivi, vinanda hapa, labda marimba marimba. Sasa natoka kwenda kutafuta hata hapo, kwa bahati nzuri hapa ama bahati mbaya hamna plug nyingi sana. Kwa mfano nitumie Purity tu ambayo watu wengi sana wanatumia. Hii ni Purity. Nakuja hapa kwenye preset, utafuta mlio ambao unaweza ukakaa vizuri hapa. Kwa mfano mara nyingi quantize, ukitumia quantize nyingi zinarukaga. Kwa mfano hapa nimeduplicate ili nipige kitu kingine. Kwa mfano mute, nataka nipige mute guitar. Kwa hapo, kwa sababu hamna plugin nyingi, naweza nikaenda kutumia Halion 1 ambayo ndio hii hapa, nikatafuta labda mute, unaandika kabisa mute hapa, hii hapa, na inakuwaga pia na kutoa uchafu. Nasikia hiyo na sound poa kabisa. Na duplicate na duplicate kwa ajili ya kutokurudia rudia sana kukopi, kuanza kukopi kwenda kusend kupeleka kwenye group. Kwa hiyo hapa ukiduplicate inatoka moja kwa moja ikiwa kwenye group. Hapa natafuta piano, Piano kwa mfano simtumie kwenye hapa, sijajua piano zake kama ziko poa sana. Ya, nitumie hii. Hiyo piano imekaa poa mpaka hapo, labda nijaribu kutafuta bass. Hiyo kumbuke tunatumia Cubase 5. Natumia sub boom bass. Mfano hapo bass imegoma mahali, ili wai na ipeleka mbele, imezidi na itoa. Unapofanya hivi hakikisha una kinanda kando ili ufanye kwa haraka zaidi. Hakikisha una kinanda kando pembeni yako. Vitu vingine unajiongeza tu, unakuwa unachagua kwenye plugin zako unataka kilie nini. Mimi nimefanya vitu kwa uchache kwa ajili ya muda huwezi kutosha, na nilikuwa na makusudi ya kufanya somo la dakika 11 tu ama 12, lakini ndio hivyo, ni kama muda hautoshi sana. Lakini kitu cha msingi nikwambie, subscribe, like, comment ama chukua namba zangu za simu kwa kutumia Instagram na unitafute. Naweza kukusaidia vitu vingi mbalimbali kwa maproducer ambayo wanaanza kutumia Cubase, hususan Cubase 5, 10.5 na nyingine nyingi kama hizo hapo. Cha msingi subscribe, like, comment, chukua namba zangu kule kwa kutumia kbd_msafi_tz Instagram, napatikana huko. Kutakia wakati mwema.